Wewe njoo samani.
Bila samani.
Samani anti wangu, samani. Mtoto mrembo samani pita kwanza.
Vipi mbona unanishika hivyo?
Sasa samahani, ndio maana nikakuomba samahani. Sawa mama.
Wewe mzee mzima kweli?
Niko vizuri sana mrembo. Nisamehe bure kama nitakukosea.
Naona umenikurupukia.
Ndio hivyo mama, samani. Urembo wako ndio umenichanganya. Umeona ma, ye. Ubebe nangu. Ha, unatokea wapi unaenda wapi?
Ndoka zangu tu hapo chini nipandisha juu.
Unapandisha juu. Ha, unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Kibibi.
Kibibi. Kiukweli wewe Kibibi umetulia. Mtoto kope zimetulia, uko vizuri, mtoto ukiniangalia kama unaniita. Sikia Kibibi. Tusiongee sana au bwana Kibibi, kwa kweli mimi nimetokea kukupenda, sawa, japo sikujui vizuri.
He?
Ndio maana yake.
Ghafla ghafla hii?
Sasa kumbe mapenzi yanakuwagaje? Unajiandaa?
Ah.
Mapenzi lazima ya ghafla bwana.
Yaani muda huo huo umeniona, muda huo umenipenda, muda huo huo yani umenilove moja kwa moja kwenye moyo.
Ndio upendo unapokuwaga. Mimi sinaga ombambamba, nina gari nzuri, sina shida. Nina nyumba 13, ghorofa 10, nyumba za kawaida Gari ya kwangu iangalie vizuri hiyo.
Wow. Gari ya kwako? Ila sio ya mkopo hii.
Ah, mna uwezo ya mkopo.
Ah, kwa vizuri.
Sana sana.
Mimi nimekuelewa.
Umenielewa lakini. Nakupenda kupindukia.
Hata mimi mwenzio nakupenda.
Au sio? Sasa basi ingia kwenye gari nikupeleke unakokwenda au?
Ah. Mimi kwenye gari siwezi kuingia.
Yaani uonje hata kidogo gari ya mzee kwamba gari uione jinsi ilivyo la uje ushawahi kupanda gari wewe?
Mimi gari sijawahi, lakini naogopa kuingia sije nikaenda huko kanikata kichwa.
Ah, wewe haiwezekani, haya mambo ya kizamani, usiogope. Eh? Au tunafanyaje zaidi hayo?
Ah, sasa siku nyingine simu ninayo nimeweka chaji.
Una simu? Umeweka chaji? Chukua namba zangu basi nikuandikie namba labda.
Unaonekana kumbe uko smart.
Sana sana niko vizuri eh?
Ni 0 683 73 43 71.
0 683 73 43 71.
Mimi muda wote nakuwa niko hewani, nikifika tu naiwasha.
Ndo nani umesema?
Kibibi.
Kibibi. Ni nani kaupa male bibi yako, babu yako mlichagulia mwenyewe?
Ila marehemu bibi sasa tunakutana wapi?
Sikia nikwambie kitu, mimi nitakupigia simu, namba umenipa. Nishakupigia simu nitakwambia wapi tukutane. Tukua tukutana. Kuna mti mmoja unaitwa mti dhahabu, unajulikana sana.
Ah.
Ukiuza mti dhahabu jamani, mtu wote muulize. Eti mti dhahabu uko wapi mti dhahabu, atakuelekeza.
Sawa.
Sawa eh?
Sasa mimi naondokaje hapa?
Ah, usijali, mimi nakupenda tena, unaondokaje ondokaje vipi? Mimi unajua kama mimi nakupenda au sio bwana? Kibibi.
Ah.
I love you.
I love you too baby. Unajua mimi nataka mwanaume wangu wa maisha.
Unajua kuhesabu?
Unajua?
Ngapi?
Hii si moja tu.
So moja, sema 10. Msimbazi huyo.
Ah, 10,000 Msimbazi huu.
Msimbazi wa ngapi huyo?
Wa pili. Ongeza ongeza basi ngalipe kodi na wewe.
Anatosha niendelee? Ah, okay. Msimbazi wa ngapi?
Watatu. Sema nilikuwa nakuona lizela ovyo kumbe una hela.
Niko vizuri.
Mwa.
Hapa ni Msimbazi wa ngapi?
Wewe si wa nne na wewe ongeza ongeza hata kafike kalaki.
Mimi naona unimalize tu kabisa, shika hii.
Ah.
Ndio mimi ujue kama nina hela sawa. Kwa hiyo la msingi hapo bibi, tukutane pale pale kwenye mti dhahabu.
Mimi yani sitochelewa, mimi nitakuwa kwanza. Mimi kwa bora hata nitafika saa 4 asubuhi nitakusubiria.
Au sio?
Mimi nitafika ndio wa kwanza kufika nitakusubiria.
Usikose ndugu yangu.
Na cheche nakosaje?
Namba zako nazo nitakupigia simu.
Wewe nipigie tu baby.
Au sio?
I love you.
I love you too.
Basi usimtongoze mwanamke mwingine.
Awala, sina haja mwanamke mwingine.
Bye. Bye.
Okay Kibibi. Huyu anaitwa Kibibi. Atazicheua hela zangu huyu. We ngoja tu. Atazicheua. Eti Kibibi. Kibibi, mimi nitakuwa kibabu. Kama yeye Kibibi, mimi nitakuwa kibabu. Mti dhahabu. Kibibi. Amesema anaitwa Kibibi. Hello baby. Baby mimi Fika kwenye mto wa dhahabu hapa sikuoni. Sasa nimekaa nusu saa nzima unasema unakuja, uko wapi? Aha. Okay. Uko karibu? Dakika zilo. Okay, basi nakusubiria baby. Kibibi. Nakusubiria kibibi. Ah, okay, asante. Njoo basi mpenzi wangu, njoo, nimekumiss kweli. Na ile hela umenunua nini? Umenunua dela shilingi 30,000. Na umenunua nini? Aha. Njoo na kuongezea na mahela mengine kwa raha zangu. Mimi nina hela kama sina akili timamu. Ile 50 kama nimekupa kama shilingi 1,000 tu ile. Njoo nikupe mahela ufanye maisha. Nakupenda sana, sawa? Haya, okay. Njoo, njoo, njoo. Anakuja. 50,000 nimempa 50,000 hata ilipa huyo. Lazima ilipie hiyo. Pili mchezo. Yuko wapi? Kwani hatokei?
Baby.
Jamani, umekuja saa ngapi?
Ah, sasa mimi si niko hapa hapa jamani.
Umenistua?
Bila shaka nishafika baby wangu, niambie.
Yaani mbona nienda mbio kweli yani?
Niambie.
Umekuja kujaje kwani? We.
Sasa unashuka nini?
Hebu sogea kwanza.
Jamani, mbona kama unastaajabisha?
Sina siri, nimekuangalia huku sikuoni, mimi nikutokea nyuma yangu ghafla.
Hapa si ndo Mtipesa?
Okay. Sasa tunafanyaje mpenzi wangu?
Nakusikiliza wewe. Uliniambia tuje Mtipesa, nimeshafika Mtipesa.
Sawa. Sasa kama pesa megari nimeipaki mbali kidogo. Kwa sababu sipendi wambea wambea.
Okay.
Nimeipaki kule. Sitaki wambea waone kinachoendelea.
Sawa.
Kilichobaki hapa mpenzi wangu, twende guest.
Yes.
Twende kwenye gari yangu kule, tuingie nani, twende guest tukapate la duniani, tukamwagilie moyo.
Oh, haina shida lakini leo umekuja vizuri tena eh?
Ah, niko vizuri sana. Sema mambo yote nitakuachia guest.
Kweli?
Siku nikupa juu kwa juu.
Sasa baby, nipe mkono wako.
Ndio. Sasa mkono wa nini unataka kuniangalia nyota yangu?
Nataka bibi, nataka nikufanyie bonge la surprise.
Surprise.
Unajua wewe ni mtu mzima unatakiwa kupetiwa petiwa.
Ndo maana yake.
Na hapo umekutana na mtoto mbichi, mtoto wa Tanga, nitakupa mahaba yote. Usije ukazimia nikapata kesi ya mauaji.
Najua watoto wa Kitanga nyewe mnakuwa na mapenzi ya kisasa yale.
Mwah! Lete mkono wako baby.
Ngoja basi kwanza.
Baby, nataka nifanyie surprise.
Ndio. Okay.
Baby, fumba macho.
Nifumbe macho tena? Sasa unataka kunifanya nini?
Baby, surprise ni kitu yani ambacho hujawahi kukiona katika dunia ya ulimwengu huu.
Ah.
Yaani tutaenda kwenye ulimwengu wa kiroho.
Ulimwengu wa kisasa huo. Nikifumba macho nikifumbua kuna mkate wa sia au blue band.
Surprise. Ndiyo baby. Yaani vyovyote vile lakini nataka nikufanyie surprise.
Kibibi mimi nakupenda ujue. Hiyo surprise yako taratibu.
Kwa hiyo ina maana uniamini. Basi mimi naondoka.
Ah, wewe uende wapi? Nishatumia gharama.
Fumba macho. Sawa, fumba macho.
Siku ya kwanza tumekutana nimekupa 50,000 hapa naenda kukupa 150,000.
Ah, 100,000.
Habari ndio hiyo na nusu.
Basi fumba macho.
Surprise tena hiyo nifumbe macho hapo nikifumbua macho.
Baby bwana, uniamini?
Mimi nakuamini.
Fumba macho.
Nifumbe macho. Nifanye hivi au nifumbe kawaida kama nimelala?
Fumba tu.
Hivi. Haya. Unaning'ata sikio, unaning'ata sikio mpenzi wangu. Unaning'ata sikio. Mama yangu.
Acha umalaya wewe.